Wanatuandikia kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza na Elbo, kwa mazingira namna ambavyo yamekaa, watu wanasema kwa nini Simba baada ya kufungwa ndio tunasema wamechoka? Ni hoja ambayo nimeiona tangu Jumamosi kwamba kwa nini tunasema wamechoka sasa hizi.
Yeah. Wamechoka. Yeah. Ni factor zote za football zinazoendelea. Mpira wa miguu ndio ulivyo, una hamasa ndani yake, una hamu, una wazimu kwa kuweka fungua semi na funga semi, kwamba una wazimu ndani yake. Kwa kuna muda kila kinachotokea ni kuhusiana na mpira wa miguu. Kwa nini? Kama walivyosema Wakanda, mwanzo wa msimu ilikuwa ni ujenzi. Katikati matokeo yanapatikana, baadhi ya performance za wachezaji zikawa amazing, ikawa inatia hamu ya kwamba yes, yawezekana mambo mazuri msimu huu. Shabiki aliyepandwa na wazimu wakati huo huwezi kumbeza wala huwezi kumdharau. Kadri msimu unavyokwenda unaanza kushindania mataji sasa. Mwanzo ungeachwa, utolea Nsajigwa alitolea mfano wa Al Ahli Tripoli. Watu wote walikuwa fresh kama Simba angetolewa ile hatua, kwa sababu timu walikuwa hawajaiona. The moment timu wanaanza kuiona inashinda, ina progress kwenye hatua kadhaa za mashindano iliyokuwa inashiriki, unaanza kuiona timu, ni lazima kuna furaha itakuja, kuna kujimaliza, kuna kuyatupa maneno. Na watu ambao mimi niwapongeze ni mashabiki ambao waliamua kuambatana na timu ambao walikuwa hawaijui, wakawa wanaishuhudia kadri ambavyo siku zinakwenda, wanaamua kuiunga mkono. Yaani hakuna aliyeanza msimu huu shabiki wa Simba anaijua hata foundation ya timu kwamba fulani atacheza hivi, fulani atacheza hivi, fulani atakuwa hivi. Kulikuwa na performance za kina Barua, kulikuwa na performance za kina Chasambi humo katikati mwanzoni mwa msimu.
Mwishoni mwa msimu
Yes, kina Mashaka.
kina mashaka mashaka
Kila mtu akawa anajiintroduce, manake ni timu mpya ambayo hakuna anayejua kesho itaanza vipi kwenye mechi. Kwa watu ikawachukua, ikaenda hao mashabiki wa kawaida kabisa. Mimi nawapongeza kwa sababu waliamua kwenda na kitu ambacho ilikuwa ni kubahatisha kwenye kila uchwao. Lakini kadri timu inavyoonekana wakazidi kuingiwa na nguvu zaidi na kuiamini timu yao. Nao walaumu kadri ambavyo msimu unakwenda bila kombe, kwa hivi sasa limebaki moja, ni viongozi na wenyewe kuhama kwenye msingi, wakaanza kupanda majukwaani kusema tunashinda.
Kuhubiri makombe
Yes, yani imani ya mashabiki wakaanza kuijaza kwa kujisahau, which is question mark mwishoni itawarudia wao. Wakiwarudisha tena mashabiki kwenye msingi wa ujenzi watakataa.
kwamba tunajenga timu
Ndo hizi hasira unaziona. Yani mistake ilifanyika hapo katikati kwa mashabiki waache wa enjoy moment ambazo wanakutana nazo, timu ina perform, wanashinda, hata wakishinda kwa makando kando wao ni furaha kwa sababu kuna mtu wa kumtania. Yani football ndo ilivyo, yani kwamba ushindi yawezekana sio kwa yule unayeshindana naye, ila kuna yule atakayeumia, either ameshika nafasi ya juu, ukishinda utamshusha, either anakufukuzia unazidi kumwacha. Ndo football ilivyo, yani it's not about tu mnayeshindana naye kwenye mechi moja, hawa wengine ambao wamewazunguka, na kama mna mpinzani wenu, hususan kwa Simba ilivyo na mpinzani wake Yanga, wao waache. Wewe kiongozi enjoy progress, kumbusha mnachokiendea ndani.
tunachokiendea
Wao wakajisahau, mistake ndio ilifanyika hapo. Kwa hiyo haya majibu yanayorudi leo ya supporters ambao walikuwa na support wakati timu inashinda, sasa hivi wakati haishindi vibaya ni mistake wanasema vibaya wakati haishindi ni mistake ambayo ilifanyika katikati, kiasi kwamba hata fainali ya shirikisho mashabiki wanaanza kusahau, ni kwa sababu waliahidiwa vikubwa kupitiliza.
support
So naiona mistake ilikuwa hapo, ila msimu kiujumla ni msimu ambao una akaunti sio kwenye mafanikio, ila Simba dhidi ya Simba yenyewe imepiga hatua kivyake.
tua,
Yani sio mafanikio, lakini ndani ya Simba yenyewe ukilinganisha na misimu mitatu iliyopita, huu wa nne wa failure ni msimu wenye uafadhali.
ila kuna mwanga
Sasa hivi anasema ni kikosi cha kawaida, lakini kinakuonesha kwamba katika yale magepu ama standard ya kusajili ni huyu hapa.
ni fluke.
Yani tayari una kipimo cha standard ya usajili, yani kwamba kumbe winga nahitaji aina ya Elie Mpanzu.
Japo Elbo lakini hapo kwangu mimi kwa nini napingana na mtu anayesema hii Simba ni ya kawaida?
Nimepatia. Yes. Yes.
Unajua tukiangalia ubora wa hao wachezaji wa Simba sasa hivi, wengi wamedhihirisha kwamba sasa hivi kwenye msimu wetu Hakuna wachezaji wengi wazuri kama wachezaji waliopo Simba.
Yes.
Tukiangalia kipa anayeongoza kwa clean sheet, Moussa Pinpin Camara. Kamara huyu ameongoza kwa kufanya save kwenye mashindano ya CAF Confederations Cup. Tukitaja midfield ambayo imefanya vizuri Premier League, Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma.
Yes, Ngoma.
Tukitaja top scorer wa ligi Jean Charles Ahoua anatoka Simba. Tukitaja top assist wa ligi ni yeye mwenyewe Jean Charles, I mean second top assist ni yeye mwenyewe Jean Charles Ahoua anatoka Simba. Tukitaja wafungaji wa Simba, yes, ukiwatazama display yao hairidhishi, lakini namba zao zinafurahisha. Ateba, Steve Dese Mukwala wote na 12 plus goals. Ukitaja mmoja kati ya mawinga ambao wamekuja kuonyesha uwezo mkubwa sana kwenye ligi yetu, Elie Mpanzu, yule pale anacheza Simba. Kwa Simba sio kama haina wachezaji wazuri, ina wachezaji wazuri ambao wameshachonga foundation.
Ndo hapo ambapo nilikuwa naenda
Lakini Wakanda, kuna time mfano kama Real Madrid kwenye makaratasi wana best team na ukiangalia kuna stage ambazo walifika tunasema kwamba walistahili labda kuondoka na makombe, si ndio? Lakini inawezekana Wakanda kuna lile eneo msingi bora wa team, kwa sababu mpaka partnership ya Ngoma na Kagoma inakuja kukubali, watu wanaacha kuzungumza kiungo cha Simba kidogo.
Yes.
Baada ya Kagoma injury, tunaona kwenye midfield ya kuja kujipata. Msimu unaanza watu walikuwa wanamkataa Zimbwe na Kapombe. Kwa hiyo inawezekana kuna time kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo United mpaka Manchester tena
Yes.
Simba.
Simba tumeiona imekuwa ina individual performance, kwa sababu hata sasa tukizungumza kuna nyakati ambazo inawezekana Mpanzu kama angekuwa anazungukwa na watu wengine wenye kitu kama chake labda angelipa, lakini kuna nyakati Mpanzu unamuona anakuwa mbinafsi.
Yeah.
Yaani unamuona Mpanzu lakini hauioni safu ya ushambuliaji ya Simba. Jean Charles Ahoua ame step up as individual, na namba za Ahoua tunazozungumza hapa wote hapa, Ahoua ukizungumza ni best player maker, huwezi kumweka in terms of performance ile unamuona kwa by numbers utampa, lakini kwenye display namna ambavyo anacheza Jean Charles Ahoua humuoni.
Yeah.
Kwa hiyo wanachozungumza inawezekana kwamba Simba na wachezaji ambao kwenye position ya mmoja mmoja wameperform, lakini ukija kucombine sasa ile as a team, kuna maeneo ambayo mimi naamini ndio unakuja unaona kwamba kuna vitu vina miss na maybe wanahitaji tena season nyingine.
Ni kweli, yeah, as a team kwenye display namna wanavyocheza kuna kitu kinaweza kikawa kina miss. Lakini sasa tukija kuangalia ni namna gani ambavyo hii team inafanikiwa kupitia hata hizo hizo individual brilliance za wachezaji. Wanakuja kujikuta hawa individual brilliance wamewapeleka finali ya CAF Confederation. Kupitia hiyo hiyo individual brilliance Simba yuko alama moja nyuma ya kinara. Kupitia hiyo hiyo individual brilliance Simba amefika nusu finali ya kombe la shirikisho Tanzania. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba yes, huyu mtu hakuwa na timu nzuri labda hapo awali. Hawa wachezaji ambao sasa hivi wameingia kwenye timu, kuna foundation ambao wameitengeneza.
Wameianzisha.
Yes. Yani leo hii Simba anaenda sokoni, anajua kabisa
Yes.
Yes.
mimi natakiwa nikafanye maboresho pale pale na pale.
Yes.
Lakini yeah.
Si ndio Wakanda tu
Ndo factor yangu ilikuwa hapo kwamba hata uongozi umepata picha kwenye kila eneo unahitaji mchezaji wa aina gani. Ndio maana nikaanza kusema kwamba kwa winga, kama unahitaji winga, wameshapata kwamba unahitaji level ya Mpanzu inaweza ikakupeleka somewhere.
Level ya Mpanzu.
Kama unahitaji kiungo, lazima ni replace Fabrice Ngoma kwa aina ya kiungo wake. Yuko kwenye dakika za mwisho, lakini ameonesha namna ya kiungo anayetakiwa kucheza. Akiwa na energy ya kutosha ya kuwepo full season ni nzuri. Eneo la backline ilianza slow kwa Kalabu, lakini imekuja kukliki dakika za mwisho, lakini kuna mapungufu pia ya Che Malone, which is ni trendy.
Na mapungufu ya Che Malone si madogo jamani.
Yes, ni trend.
Tukisema tuchambue.
Yes, ndio maana nakwambia ni trendi kwenye hizi nyakati.
Yaani Che Malone hata kabla bado hajapata injury.
Yes, ndio ninachokisema kwamba kwenye hizi trendi za kujenga timu yawezekana wachezaji wako bora ukawapoteza katikati ya safari kabla hujapata project, kwa sababu wao yawezekana waliofa ubora wakati ambao una hali mbaya kupitiliza. Rejea kwa mfano eneo bora ambalo Simba kwenye sajili wamekuwa nalo kwa hii misimu wanayofanya vibaya ni eneo la ulinzi wa katikati.
Wakati
Walikuwa na Mkongo Inonga alikuwa bora sana, lakini hajashinda taji na Simba, ukumbuke.
Inonga kwa bora sana.
Akaja Che Malone alikuwa bora sana, hajashinda taji na Simba, taji meja kwenye meja tournament.
Chema. Na ndo Walishinda ngawe?
Alishinda ngao. Hajashinda kombe kubwa, lakini alikuwa bora. Kwenye hiyo sweating ya misimu mitatu kuna wachezaji bora ambao hawakuwa na wachezaji bora wenzao, wali offer kila kitu cha kwao. Mwisho wa siku sasa, wakati unatengeneza bora, kuna wengine utawapoteza, na lazima ukubali ukweli, kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, hawezi kuwa kwenye ubora ule ule misimu yote. Sasa kinachotakiwa nini? Kutazama mapungufu ambayo hayaonekani kama ni mapungufu. Mimi pungufu langu namba moja la Simba ninalolitazama, achana na hata kina Che Malone, achana na kina Kapombe, achana na kina Zimbwe, Pungufu langu namba 1 ni pale ambapo msimu mzima winga wako tegemeo anayeanza mchango wako unaokumbuka ni zidi ya Sfaxien. Yaani siku ambayo unakumbuka kwamba Kibu Denis aliibeba timu, ali step up, ni siku ya Sfaxien whole season.
Huo ndio ubora wa timu sasa.
Yaani msimu mzima.
Na huyo Kibu alikuwa ni best performer wa Simba msimu uliopita.
Yaani winga ni starter msimu uliopita.
Na huyu mtu kapambaniwa, ujue kapewa mzigo wa kutosha mpaka anabaki.
Yes. Yes. Ndo hicho ninachokwambia kwamba kuna maeneo ukishavuka tu namba 10 alafu karejea kwa mawinga 7 na 11, Simba inahitaji maboresho kwa sababu mchango wao kwenye ushindi ni mdogo mno kwa whole season. Yaani ukirate anza na Kibu, njoo Barua, njoo Chasambi, njoo Elie Mpanzu, nenda kwa washambuliaji wakati Mtale pia, mchango wao kwenye winning kiujumla ukija kulinganisha na timu inayoshika nafasi ya kwanza kwenye ligi ni mdogo.
Mdogo.
Si mnaelewa pointi yangu? Maana kuna haya matatizo mengine, lakini kwangu ni madogo madogo kuliko hili tatizo.
Tunakuelewa?
Halafu bahati mbaya unakuwa unawaona kama wachezaji bora. Yaani je, tatizo huwezi kulisolve kwa sababu yawezekana halionekani. Ndio maana nasema tatizo la kusolve Simba yawezekana halionekani.
Hiyo ni shida ya nani?
Yes?
Hiyo shida ilikuwa ni ya nani?
Ni shida ya ubora.
Kwa sababu saizi hapa sisi
Ni shida ya ubora.
tunavyozungumza kimazingira, kuna watu watatuona kwa nini mnaongea leo? Kwa sababu
Tumekuwa tukisema Kipenga Xtra always hapa mapungufu huwa tunayasema na huwa yes.
Wakanda hapa amegusa mwezi Aprili tulizungumza kwamba hii Simba kipimo chake itakuwa mwezi huu wa 5.
Yeah.
Lakini kwa nyakati tukawa tunazungumza hapa, eneo ambalo la Simba lilionekana saizi kuwa strong ni eneo moja tu, eneo la kiungo, partnership ya Kagoma na Ngoma somehow.
Yeah. Yeah.
Lakini huku kwingine kuna muda ulikuwa ni checheme checheme.
Yes. Yeah.
Ma fullbacks walianza msimu wakiwa hawaeleweki.
Yeah.
Baadaye ikakaa. Juzi kwa nasema Kapombe saizi ni one of the best, lakini hakuna mtu ambaye aitegemea.
Kaka. Yeah.
Ukija kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba limekuwa ni tatizo la msimu mzima.
Na ni kwa sababu yeah.
Yaani mpaka hapa tulipofika, washambuliaji wa Simba ni tatizo.
Yeah.
Lakini sasa kuna nyakati ulikuwa uwezi ukazungumza, mtu akakuelewa, au ukiongea unaonekana ueleweki kwa sababu Chama ilo goma lipo fainali.
Simba nafunga. No, kwa mtu ndo tunachosema katika maboresho, ndio maana nikasema sio timu mbaya Simba, lakini katika maboresho ya standard, na bahati nzuri Simba sasa hivi huwezi kuilinganisha hata hapa nchini.
Utatuambia nini? Tupo nyuma ya Yanga.
Tunafanya makosa kuwalinganisha na Yanga. Yaani Simba na Yanga mimi siwalinganishi wao kwa wao, na watazama ndoto yao inapokwenda ndio naanza kuchambua hayo. Ukiwalinganisha vyovyote vile, winga aliyeko Simba ni mbora, ni mzuri, lakini kwa display kama tulioiona jana ama tulioiona kwenye finali, one mistake one goal.
Ni mzuri.
Nafasi moja unaitumia, nafasi mbili unatumia moja, nafasi tatu unatumia mbili, unakosa moja. Aina hiyo ya wachezaji combination haipo eneo la juu la Simba, ndio changamoto ambayo inawakumba. Lakini kwa kushindania ubingwa wa ligi ni timu ambayo iko complete kwangu mimi.
Inaweza kwa ndani.
Yaani swali langu ukiniuliza kushindana Tanzania, ni timu ambayo iko complete, na ndio maana imefika nusu finali. Yawezekana imekosa ubingwa kwa sababu ya factor ya ratiba. Kama wangekuwa fresh hili hili kundi kama alivyosema Wakanda, lingekuwa fresh, lisingekuwa na hii msongamano wa ratiba dhidi ya Singida.
Lakini Elbow kwenye ubingwa, kwenye kushindana ndani, kwenye kushindana ndani.
Yes. Yes. Yeah.
Kwenye kushindana ndani.
Yeah.
Simba naweza nikasema ni moja ya timu ambayo sijajua ilikuwa ina kismati, ni timu ambayo pia imenufaika kimazingira kwa kiasi kikubwa.
Yes. Yes. Ndo ndani hiyo. Kwani ninaposema kushindana ndani nasemaje?
Yani kwenye ligi kuu kuna alama nyingi ambazo Simba kaokota mazingira.
Ndo ndani, ndo hiyo nayokuambia. Hata angekuwa hata mechi ya juzi amekuja kuhukumiwa na ile too much sasa, yani kwamba tired too much, ratiba ngumu, wachezaji bora ni wale wale.
Hii mechi na Singida hii. Wale wale.
Lakini ingekuwa tu ana gap la siku 6 hivi za kujiandaa, siku 7, angeweza tu kushinda ule mchezo regardless ubora ama nini.
Yaani Simba ukianza kuokota game zake.
Kwa hiyo kwa kushindana ndani, yes,
Game ya Namungo, game ya Mashujaa ya kule,
yeah,
Mashujaa
game ya Mashujaa hapa.
ndio.
Hizi ni mechi ambazo
hiyo ya Singida ya juzi.
yani ni
Ndio hiyo ndani, yani ndani kikosi kinatosha, yani yaliyobaki ni mapambano tu ya nje ya uwanja, lakini kwa ndani kikosi kwa ndani kinatosha. Ila sasa ukiitazama ndoto walionayo Simba na Yanga, ndio maana siwalinganishi wao kwa wao, na watafuta wale wanne wa Afrika, wale sita fulani hivi ambao ukiwaweka pale haya kipigwe aggregate hatoipata Simba wala hatoipata Yanga. Ndio hiyo changamoto yangu ilipo, kwamba unabidi uongeze ubora wa mawinga, yani ili kuitafuta aggregate dhidi ya RS Berkane, aggregate dhidi ya Mamelodi, aggregate dhidi ya Al Ahly, aggregate dhidi ya Wydad na wengineo ambao Unakuwa mnashindana nao kwa kule, lakini kwa ndani hivyo hivyo manunguniko nini, timu inatosha kabisa.
Timu inatosha. Yes bana, hii ni Kipenga Xtra, tulikuwa tunatazama Simba na namna ambavyo upepo umebadilika ghafla kutoka timu ambayo watu walikuwa wanaiimba kwa level kubwa na saizi watu wanasema hii timu jambo hamna, na hata baadhi ya mashabiki wenyewe wamekuwa wakisikika kama mchungaji ndiye ambaye ameshangaza watu wengi zaidi. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kusoma maoni ya wale ambao wametuandikia. Lakini kwa nini wadau hawana imani na fainali ya Singida na Yanga? Kwa nini imani inakosekana? Mambo ya familia haya, tunarejea.
Usitoke.